Ndio utaona ulimwengu huu umejaa dhuluma.
You will see the world full of injustice practices.
Hao ambao wanaweza kupigania wanyonge wapate haki zao
Those who can fight for the weak to get their rights are full of oppression.
ndio wamejaa dhuluma hizo hizo. Ni nani atakutetea wewe?
Who will defend you?
Kitu kilichoko ni kutafuta ufalme wa mbinguni.
What is there seeking for the kingdom of heaven?
Amen.
Amen.
Ndio nimekwambia changamoto ziko, tafuteni amani.
That's what I've told you. Challenges are there. You seek peace.
Kila mmoja atafute amani na roho yake
Everyone to seek peace in his soul
na kumwamini Mungu wetu
and believing in our God
na kuridhika na maisha tuliyo nayo.
and be contented with the life we are in.
Si kwamba uridhike na tabu, lakini katika fedheha na changamoto, maana yake una amani,
It doesn't mean you enjoy problems, but in dismay and challenges, that means you have peace in it.
ukijua ya kwamba ufalme wa mbinguni si kula,
Knowing that the heavenly kingdom is not meat or drink, it's righteousness and peace.
ni haki na amani. Katika changamoto hizo tenda haki, saidia mnyonge.
In the same challenges, do righteousness. Help the weak one.
Haleluya!
Hallelujah.
Tendea jirani yako mema, usidhulumu mtu.
Do good to your neighbor. Don't oppress anybody.
Mwana wa mwenzako tendea mema, jirani yako tenda mema,
Be somebody's child, do good unto him. Your neighbor, do good unto him.
maana ufalme wa mbinguni ni haki.
Because the heavenly kingdom is righteousness.
Kila mmoja awe na juhudi.
Everybody to be zealous.
Alizungumzao leo la kujenga mwingine, alitendao leo la kujenga mwingine, amani na watu wote.
What you talk to edify your neighbor. What you do to edify someone else. And peace with everybody.
Ufalme wa mbinguni ni wako.
The heavenly kingdom is meant for you.
Umuombapo Bwana Yesu atakusikia.
Whenever you pray to the Lord Jesus, He'll do something for you.
Haleluya!
Hallelujah.